KTN News.
Na Wizara ya Afya imetangaza hatari ya kuibuka kwa wimbi la nne la maambukizi ya virusi vya korona mwezi huu wa Juni na Julai kutokana na mapuuza ya kanuni za afya ambazo zinalenga kuzuia maambukizi. Wanasiasa wamelaumiwa kwa kuwa mstari wa mbele kukiuka kanuni hizo licha ya onyo la Rais Uhuru Kenyatta dhidi ya wale ambao wanaandaa mikutano ya hadhara ya kisiasa. Lakini kama anavyoarifu mwanahabari wetu Jeff Kirui, utekelezaji wa mwongozo ambao ulitolewa na Rais Uhuru Kenyatta kuzuia maambukizi umesalia ndoto tu. Rais Kenyatta mwenyewe, naibu wake William Ruto, kinara ODM Raila Odinga na wanasiasa wengine wakiendelea na mikutano hiyo.
Wanasiasa, siasa na wafuasi katika eneo bunge la Kiambaa. Uchaguzi mdogo unatarajiwa kuandaliwa hapa mwezi Julai. Lakini kwenye mikutano hii pia kunayo hatari ya maambukizi ya virusi vya korona, ila viongozi wanaoendesha mikutano hii wanaonekana kutojali. Wizara ya Afya imetangaza uwezekano wa wimbi la nne la korona mwezi huu wa Juni na Julai. Na licha ya tahadhari na hali kwamba vituo vya afya tayari vinakumbana na hali halisia ya athari za korona, Wakenya wengi wamejitia hamnazo, hawazingatii sheria zilizopo za kupambana na korona. Wanasiasa wakiongoza kuzikiuka. Visa vya Juni mosi wakati wa sherehe ya Madaraka kaunti ya Kisumu, licha ya kuwa wimbi la India la COVID-19 liliripotiwa Kisumu, Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto na Raila Odinga waliongoza kukiuka sheria za COVID-19 kwa kuruhusu halaiki ya watu kukusanyika na hata kuwahutubia. Itakumbukwa kwamba Rais Uhuru Kenyatta mwezi Novemba mwaka jana alitoa amri ya kusitisha mikutano ya siasa.
Na tutachukua hatua kwa yeyote ambaye hatafuata yale ambaye tumekubaliana hapa, awe ni nani ama ni nani. Twasema maisha ya Wakenya kwanza.
Katika hotuba hiyo, Rais alitoa ombi spesheli kwa wanahabari.
Expose us, show us out, show us out, call us out, even we as leaders.
Agizo lake Rais Uhuru Kenyatta limeishia kukiukwa na wanasiasa akiwemo yeye. Wakenya sasa wakipuuza maana ya maagizo yanayotolewa na serikali. Taswira ya hali halisia ikiwekwa wazi katika maeneo kadhaa kama hapa mjini Kisii, sawia na mitaa hapa jijini Nairobi. Picha zinazoashiria mapuuza ya Wakenya kwenye sheria za kupambana na korona. Jeff Kirui, KTN News.
Eneo bunge la Wajir Magharibi mara nyingi limekumbwa